Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa nilionayo leo ni taarifa zinazopatikana ndani ya viunga vya Young African. Morrison pasua kichwa, Yanga waingia msituni. Morrison pasua kichwa, Yanga waingia msituni. Kocha wa Yanga Nasreddine Nabi anapiga hesabu ndefu jinsi ya kutoboa katika mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika msimu huu, lakini amegundua winga wake Bernard Morrison ana tatizo na amemfungia kazi. Kwamba amegundua na tatizo na amemfungia kazi. Kiuhalisia ni kwamba Nabi haangalii sana mechi ya Wasudani Kusini Zalan FC ambao wameomba mechi zote mbili kuchezewa Dar es Salaam. Akili yake iko kwenye mechi ya St George dhidi ya Al Hilal ambao mmoja wao ana nafasi ya kukutana na Yanga. Akizungumza na Mwanaspoti ambalo ndilo gazeti pekee la Tanzania linalouzwa Kenya nzima, Nabi alisema hana presha sana na mechi mbili dhidi ya Zalan, akisema kikosi chake kina nguvu kubwa ya kuwatupa nje, lakini anahitaji winga aliye tayari katika mechi baada ya hizo mbili. Nabi alisema katika maandalizi yao yote kwa sasa wanapambana kuhakikisha Morrison anaimarika zaidi, ambapo kama atakuwa tayari kwa asilimia zote watakuwa wameongeza gia ngumu na kubwa kabla ya kukutana na mshindi kati ya St George dhidi ya Al Hilal. Kocha huyo alisema kwamba presha yao iko kwa Morrison na jinsi atakavyoiva katika mazoezi makali yanayoendelea chini ya mtaalam Helmi Gueridich ambaye amemtengenezea program maalum winga huyo raia wa Ghana aliyewahi kutamba na Simba. Tunahitaji kuwa na mawinga walio tayari kiushindani kabla ya kuingia katika hatua ya pili ya mtoano. Tatizo ni kwa Morrison bado hajawa katika kiwango bora ambacho tunakitaka, alisema Nabi ambaye alimsajili Morrison ili kuongeza kasi kimataifa. Sote tunajua kama Morrison akiwa fiti kwa asilimia zote jinsi alivyo hatari, tulihitaji ubora wake huo uanze sasa ili aje kuongeza kitu kikubwa akishirikiana na akina Aziz Ki, Stefan, lakini pia na Fiston Kalala Mayele. Bahati mbaya alichelewa kuanza maandalizi ya msimu huu. Kuna kazi inatulazimisha kuimarisha sasa katika hizi siku ambazo tutakuwa na mapumziko, na sio tu Morrison na wengine wote, kwa kuwa tuna ratiba ngumu ya mechi 4 katika hizi siku 11, aliongeza Nabi ambaye anaona uzito wa Zalan ni wa kawaida sana kwa Yanga, kwamba anaona uzito wa Zalan ni wa kawaida sana kwa Yanga. Waingia msituni. Wakati Nabi akijipanga hivyo, kamati ya mashindano ya klabu hiyo yenye vigogo wazito 7 imeingia msituni kuanza kupiga hesabu za kuelekea mechi hizo za CAF mapema mwezi ujao. Mwenyekiti wa kamati hiyo ya mashindano Rogers Gumbo ameliambia Mwanaspoti kuwa ameanza vikao vizito kwa kupokea mahitaji ya benchi la ufundi, kisha wataingia katika kuangalia wapinzani wao. Aidha, Gumbo alifichua kwamba uongozi wa Yanga nao kupitia rais wao Engineer Hersi Said uko katika msako wa mtaalamu asili wa kusoma mchezo ambaye atahitajika katika kuwajua wapinzani wao, kazi ambayo itaanzia kwa St George na Al Hilal. Tumeshaanza hayo maandalizi kama kamati, tuko katika vikao vyetu. Tulihitaji mahitaji ya benchi la ufundi ambayo yameshatufikia, na baada ya hapo tunaingia msituni kuanza kazi, alisema Gumbo. Hizi ni mechi ngumu na kuna umuhimu wa kujua ubora wa wale ambao tunakwenda kukutana nao. Bahati nzuri uongozi wa club uko makini sana na unamtafuta mtaalam maalum ambaye ataweza kutupa ubora sahihi wa wapinzani wetu wote tutakaokutana nao, lakini pia makocha wetu wakati huu nao wanapambana katika mambo hayo, aliongeza. Hilal au St George itafuzu kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa ambao ndiyo lengo la kwanza Nabi msimu huu. Yes, Yanga Sports Club wamemwekea kocha Nabi malengo ya kwanza ikiwa ni kuifikisha Yanga robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika, jambo ambalo kwa misimu ya hivi karibuni Yanga hawajafanikiwa kuingia katika hatua hiyo. Sasa jambo la kwanza Yanga ni kuhakikisha wanafanya hivyo. Wanaiona Zalan FC ni kama timu ambayo Inaweza isiwasumbue sana kwa sababu michezo yote watachezea Dar es Salaam, wanaona wakifuzu hatua hiyo, yani preliminary round. Sasa mtihani walionao ni St George Ethiopia ambayo ilikuja kucheza na Simba, iliyowahi kucheza na Simba mchezo wa kirafiki pale katika dimba la Benjamin William Mkapa siku ya Simba Day, lakini pia na Al Hilal ambayo inatarajiwa kucheza na Simba mchezo tena wa kirafiki, ambayo hiyo timu kati ya St George na Al Hilal, timu itakaofuzu ndio itakutana na Yanga, na timu inayoshinda katika mchezo huo ndio itaenda hatua ya makundi, na Yanga malengo yao ni kufika hatua ya makundi. Sasa ndio maana Yanga wameanza kuandaa wachezaji, na miongoni mwa wachezaji wanaoandaliwa ni Bernard Morrison ambaye wanakuambia kwamba akiwa fit basi anaweza akawasogeza Yanga, na hilo ndio lengo la kumvuta arudi Yanga. Akiwa fit anaweza kuwasogeza. Tumeshuhudia upande wa Simba performance yake imekuwa ni nzuri, na ndio maana aliwasogeza Simba kwa hatua moja au nyingine. Na sasa Yanga ni zamu ya wao kuona ni kipi atakifanya Bernard Morrison, lakini kwa sababu alichelewa kuingia kambini, na ndio maana kwa sasa anaandaliwa vilivyo, na ndio maana kichwa cha habari kinasema Morrison paswa kichwa, Yanga waingia msituni, yani kujipanga na michuano ya kimataifa huku akimwandaa ili aje afanye vyema kabisa. Hiyo ndio habari ambayo inapatikana ndani ya viunga vya Young African. Kwa habari hizi na nyinginezo utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande comment kwenye comment section. See you next time. Bye bye.